Leo tunataka tudili na Jacob. Tasoma kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka 14.
8 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 14. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia hapa kuanzia ule mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Kwa nini vitu vyote vya kuota ndoto na kila kitu vinatokea hapa Harani? Lazima turudi kwenye historia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Sasa lazima turudi kwenye historia. Ni nini ambacho kilitokea hapa Harani? Jina la Bwana libarikiwe. Nisome kitabu cha Mwanzo mlango wa 11 mstari wa 31 na 32.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 11 mstari wa 31 na 32. Tera akamtwaa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abramu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
Rudia tena.
Tera akamtwaa Abram mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abram mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona mzee Tera alitoka ili aende Kanaani, lakini alipofika Harani akakaa hapo. Na Biblia inasema akakaa mpaka akafa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia mzee Tera alikuwa na safari ya kufika wapi? Kanaani. Lakini akaishia Harani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia uzao wa Yakobo Utaona kuna vitu hapa. Alfa njoo. Naomba watu watatu pia. Watatu wa kiume. Yes. Sasa kulikuwa kuna mtu anaitwa Tera. Bwana Yesu asifiwe. Na Tera akamzaa nani? Akamzaa Ibrahim. Tera akamzaa Ibrahim, na Ibrahim akamzaa nani? Isaka. Na Isaka akamzaa nani? Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mzee Tera alikuwa na safari, na safari yake ilikuwa aende Kanaani. Kwa ni kama safari yako ya maisha, kuna destiny ambayo unaitegemea kuwa. Lakini hakufika huko Kanaani. Biblia inasema akafika Harani. Na alipofika Harani, sijui ni nini ambacho kimempata. Biblia inasema akaamua kukaa huko. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa some kitabu cha Yoshua. Ni nini ambacho kilimpata mzee Tera? Yoshua mstari wa mlango wa 24 mstari wa 2.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 24 mstari wa 2. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israel asema hivi: Baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine.
Rudia tena.
Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israel asema hivi: Baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori,
Sikia hapo.
wakaitumikia miungu mingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Tera hakwenda Kanaani, alishia Harani? Ni kwa sababu alitumikia miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema mzee Tera akakaa akafa hapo hapo. Sasa njoo. Mzunguke hapa kidogo. Hapo. Hivyo hivyo. Njoo. Njoo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunarudi kwenye mstari wetu ule. Amen. Narudi kwenye mstari wetu ule wa kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, tunaanza kusoma mstari wa 10. Biblia inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Kumbuka kuna vizazi vingapi? Vinne, si ndio? Kwa hiyo ametoka Beersheba na lengo lake kubwa, njoo Yakobo. Kaka pale. Tafuta Yakobo mwingine. Muomba Yakobo mmoja. Yakobo ametoka hapa, anaendelea na safari. Alipofika Harani, Biblia inasema kuna vitu ambavyo vilimtokea Yakobo. Sawa eh? Nataka tuendelee hapo, ni vitu gani ambavyo vilimtokea Yakobo? Biblia inasema
Mstari wa 11. Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha.
subiri. Ametoka huko, alipofika hili eneo, Biblia inasema Akakaa huko usiku. Kuna nini ambacho kimetokea hapa? Kwa nini akae usiku kucha? Kwa nini? Nakumbuka historia ya nani? Ya Mzee Tera. Kulikuwa kuna issue imekaa hapa. Mzee Tera aliabudu mizimu katika ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yakobo alipofika hapa akakaa usiku kucha. Nini kikatokea? Na alipofika hapa Biblia inasema jua likashindwa, likafanya likakuchwa. Likakuchwa. Jua likakuchwa. Manake alifika akiwa hapa kukawa jioni. Akaona ni bora alale kwanza hapa hapa. Sasa kitu cha kujiuliza, kwa nini Yakobo alipofika hapa kukawa na tatizo? Kuna kitu ambacho kilitokea. Alipofika ile eneo kulikuwa kuna nguvu za giza ambazo zikaanza kumshikilia Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Zikaanza kumshikilia Yakobo. Kwa hiyo akakaa hapa usiku kucha mpaka ilipofika muda wa jioni. Hawezi kuendelea mbele. Na nikwambie kitu kimoja. Ukikaa ukijiangalia kwenye maisha yako, angalia mababu zako wote, unaweza ukaona kwamba kuna level ambayo waliifikia na wewe huwezi kupita. Au ukijitahidi tu kupita kwenye hiyo level, inaweza ikakusumbua sana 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 sana. Kwa sababu Yakobo amejitahidi kupita pale, lakini kuna nguvu za giza zilikuwa zinamsumbua, ikabidi alale. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huko, achana na kule. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe kuonyesha kitu kingine kinachotokea. Nisomee mstari unaofuata. Akatoa jiwe,
Maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Subiri. Biblia inasema akatwaa jiwe moja la mahala pale aliloliweka chini ya kichwa chake. Akatwaa jiwe. Kwa sababu imeshafika muda hawezi kuendelea mbele tena. Kwa kitu Yakobo alichokifanya, akaona ni bora atwae jiwe. Sasa kumbuka Yakobo alikuwa na prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kujiuliza, kwa nini alitwae jiwe ndio alale? Wakati yamkini alikuwa na nguo, yamkini kulikuwa kuna gogo mahali pale. Kwa nini akaamua kulitwaa jiwe ili alale? Muulize mwenzako, kwa nini akalitwaa jiwe? Kwa sababu huwezi ukalitwaa jiwe ukalala. Ukilala usingizi utakuwa mangamungamu. Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini swali jingine la kujiuliza, mbona katika lile eneo kulikuwa kuna mawe mengi, si ndio? Kwa nini aliamua kulitwaa lile jiwe moja? Kwa nini aliamua kulitwaa lile jiwe moja?
Hilo ni swali la msingi sana la kujiuliza. Na haiwezekani mtu kalalia jiwe, haiwezekani. Bora ukalala hivi hivi, lakini ukalalia jiwe haiwezekani. Biblia, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ona kitu ambacho kinatokea. Kwa nini aliamua kulitwaa lile jiwe? Nifungulie kitabu cha Matendo. Matendo 4 mstari wa 10 mpaka Matendo 4 mstari wa 10 mpaka 11.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 10 na wa 11. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israel ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Yeye ndio lile, yeye ndio jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, ndio limekuwa jiwe kuu la. Umeelewa eh? Kwa nini aliamua kuchukua jiwe? Na ukiangalia pale kulikuwa kuna mawe mengi sana, lakini akaamua kulichukua jiwe. Manake jiwe lililokuwepo pale ndio alikuwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naona kitu ambacho kinatokea. Anasema akalala usingizi pale pale. Kwa hiyo alipolichukua lile jiwe akaliweka. Kitu kilichotokea, Biblia yenyewe inasema akalala usingizi pale. Maana Biblia inasema katika amani nitafanyaje? Nitajilaza. Kwa akalala pale pale. Sasa kitu ambacho kilitokea, watu wengi wanafikiria kwamba kwenye lile eneo lilikuwa ni malango ya mbinguni. Lakini kitu ambacho mimi nakidhania sana, kilichofanya lile eneo liwe malango ya mbinguni kwa sababu ya lile jiwe. Kwa sababu ya lile jiwe alilolilalia ndio lililosababisha yale malango yakawa lango la mbinguni. Sasa kumbuka, hizi nguvu za giza zilikuwa zinamsababishia afike hapa, na akifika hapa kitu ambacho kitatokea, afike akiwa jioni. Na akiona kama ikifika ikiwa jioni, manake zilikuwa zinahakikisha kwamba ataota nini? Ndoto. Lakini huyu Yakobo akajua, kuna namna ambavyo jiwe liko hapa. Akalichukua hilo jiwe akaliweka, afu akalala. Sasa lile jiwe ndio lililohakikisha kuna atmosfia nyingine ambayo inadhihirika kwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa zile nguvu za giza hazikuwa na nafasi ya kumdhuru Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo alikuwa ameambatana na nini? Na jiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yamkini Yakobo, labda mrudi hapa. Yamkini Yakobo alikuwa anaenda na hizo nguvu za giza zilikuwa zinajitahidi sana kumfanya ashindwe kufika mapema. Kwa anazidi kwenda. Lakini kulikuwa na jiwe liko sehemu. Yakobo alipofika ile eneo, na kuna mawe mengi hapo ambayo yako mawe mengi sana. Lakini Yakobo akaamua kulichagua hilo jiwe. Kwa nini aliamua kulichagua ile jiwe? Kwa sababu siku zote nguvu za giza zinapojaribu kukufanya ushindwe kufika sehemu, Mungu yupo anakupigania. Mungu yupo anakupigania. Na Mungu alikuwa anaangalia tu zile nguvu za giza sana. Nyie mnamfanya Yakobo ashindwe kufika sehemu, lakini kuna kitu ambacho mimi nimekidhamiria. Manake kuna jiwe ambalo ameliweka. Na hilo jiwe ndio lilobadili atmosphere yote ya zile nguvu za giza. Biblia inasema akalala. Bwana Yesu asifiwe. Na alipolala nini kikatokea?
Mstari wa 12. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Tena.
Mstari wa 13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma mstari anasema akaota ndoto, na tazama ngazi imesimama juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake. Kwa yule Bwana aliyemlalia akatokea tena juu, amesimama juu yake. Kwa nini Bwana amesimama? Kwa sababu Biblia inajua kwamba kulikuwa na nguvu nyingi ambazo Tera alizisababishia. Na kwa sababu hiyo Bwana akiwa anajua kwamba kuna nguvu nyingi za giza zimesimama hapo, Bwana akasimama juu yake. Alafu ona kitu ambacho anakisema. Sema.
Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako
Nasikia? Mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako. Biblia haisemi kwamba alikuwa ni Mungu wa Tera. Haisemi kwamba alikuwa ni Mungu wa Tera. Kwa sababu Tera alianguka. Kwa hiyo Biblia imeanza kumtaja Ibrahimu. Soma.
na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Anasema nchi hiyo uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nakwambia kuna nchi ambayo unahitaji kuwa nayo wewe na uzao wako wote.
Kuna nchi ambayo unahitaji kuwa nayo wewe na uzao wako wote. Endelea mstari unaofuata.
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yakobo akawa amepata neno kutoka kwa Bwana. Lakini changamoto ambayo tunayo sisi hapa, kuna mahali tunafika, ukianza kwenda, yamkini labda umekuwa ni bank manager. Ukitaka kuvuka kutoka kwenye ile bank manager kuendelea mbele, hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu wazee wako wanajua kwamba huyu anatakiwa kufika hapa. Zaidi ya hapa hatakiwi kuendelea kamwe. Na wanakufanyia vitu vya kawaida sana. Katika ulimwengu wa kawaida ukiangalia unasema, unashangaa umegombana na bosi wako. Bosi wako akakushusha chini. Jina la Bwana libarikiwe. Unakuta kuna level fulani ambayo wazee wako walikuwa nayo na wewe ndio uko hapo. Hata ufurukute vipi, hauwezi kwenda juu zaidi. Mungu akatusaidie leo hii, kila wazee wetu walipokuwepo, sisi tunavuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Weka fikiria, uangalie wazee wako. Kuna siku moja ilikuwa kwenye ibada ya partner Jumamosi. Ilikuwa Jumamosi eh? Nilikuwa nikimwangalia binti mmoja, nikawa namuona kwamba akifanikiwa kwenda nje maisha yake yatakuwa mazuri sana. Lakini nilipokuwa nazidi kumwangalia yule binti, nikaona kuna wazee wamekaa pale. So nikamuita yule binti, nikawa nazungumza naye. Nikamwambia unatakiwa kwenda nje, lakini shida ninayoiona ni kwamba wazee hawataki wewe uende kule. As long as utakuwa hapa hapa Tanzania, wao hawana shida. Lakini ukienda nje, maisha yako yatakuwa mazuri. Na nikamwambia kwamba nakuona kila wakati ukienda ubalozi, ukitaka kufanyiwa interview, unaugua. Unaugua, interview inaahirishwa. Kila wakati ukienda unaugua, interview inaahirishwa. Kwa nini? Kwa sababu wazee hawataki wewe uende. Kwa nini hawataki uende? Kwa sababu ukienda kule maisha yako yatakuwa mazuri sana. Nikamwita na nimeomba tu, mapepo akafumuka. Kwa nini hamtaki aende? Hataki sisi aende kwa sababu akienda kule maisha yake yatakuwa mazuri. Maanake kuna level anayotakiwa kuipita akishakwenda kule. Lakini as long as yeye yuko hapa nyumbani na akifanya vitu vyake hapa nyumbani hawana shida. Lakini pale ambapo unataka kuvuka wenyewe wana shida. Weka fikiria. Jiulize mara mbili mara tatu. Kuna level ambayo ukitamani kuvuka, wajamaa wanakuja. Wanakuambia unatakiwa kurudi hapa.
Nataka kurudi hapo. Lakini ukifanya vitu vyako vingine katika level hiyo wala hawana shida. Lakini ukitaka kwenda mbele wanakuja kukuvuta. Yakobo alijua kwamba hakuna kitu kingine ambacho naweza kukifanya zaidi ya kulipata lile jiwe. Akalala kwenye lile jiwe. Na wewe unajua kabisa kwamba hakuna namna yote ninaweza kufanya, ni lazima nipambane na jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio hilo jina ambalo tutaliita leo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio jina ambalo tutaliita leo. Uko tayari? Nimekufundisha kwa kifupi sana ili uweze kuelewa. Kuna level ambazo hatutakiwi sisi kuzivuka. Yakobo hakutakiwa kuvuka kwa sababu ya babu yake. Okay, ngoja nikuwekee kwa namna hii. Jiangalie kwenye ukoo wenu. Anza kuangalia siri za watu ambao hawajaolewa. Angalia hizo siri za watu ambao hawajaolewa. Na hata wengine wakiolewa wanaachika. Lakini kwenye uchumi hapo ndo kuna shughuli kubwa. Kwenye uchumi hapo kuna shughuli kubwa sana sana. Ndio maana shetani anajua akikamata kwenye uchumi amefanikiwa katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna uhuru wa kifedha. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna uhuru wa kifedha. Tunatamani tuende juu zaidi, juu zaidi. Kinyume cha wazee wetu walivyokuwepo. Lazima tuende juu zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu simama hapo ulipo.
Damu ya Yesu inanena mema.
Hebu imba ukimaanisha.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu yenye thamani kubwa inanena mema.
Kama uko online unaweza kutuma fungu la 10 lako kwenye hiyo namba inayopita hapo chini.
Iondoayo laana inanena mema.
Ukimwamini Mungu kabisa, kuna kitu kinaenda kutokea juu yako.
Ivunjayo nira, damu inanena mema.
Yes.
Unaweza paza sauti zaidi. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Hiyo damu hata sasa inanena mema. Hata sasa damu inanena mema.
Yes.
Damu inanena
Endelea kumwambia Bwana.
Hiyo damu inatufungua, yavunja laana,
Yes.
yavunja laana. Hiyo damu, hiyo damu yavunja laana, yavunja laana. Yeah. Yeah. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Yes.
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho, ni kwa Roho Mtakatifu.
Ni kwa Roho, ni kwa Roho, ni kwa Roho.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina lako Yesu. Hey, hey, nguvu, hey, nguvu, hey, kwa jina la hey, oh, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho. Kila nikuitapo, Yesu, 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 unaitika. Mungu wangu ni shujaa, hujawahi kushindwa. Kila hey, Yesu, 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 tunaita jina lako. Mungu wangu ni shujaa, unashuka kama moto, unashuka kama nyundo, unapiga Yesu. Hey, ni wewe unavunja kuta, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Mungu wangu ni shujaa, hujawahi kushindwa, hutashindwa hata sasa, kila nikuitapo. Hey, Yesu.
Hebu funga macho yako. Funga macho yako. Kwa nini wanakublock kwenye biashara?
Wakati Mungu amekudesign kuwa mfanyabiashara mkubwa, kwa nini wanakublock kwenye hiyo biashara? Kwa sababu kuna Tera wa kwenu, kuna Tera wa kwenu, kuna Tera wa kizazi chenu, kuna Tera wa kizazi chenu. Alikuwa anafanya biashara akaishia hapo, na wewe ndio maana umefika umeishia hapo hapo. Kwa nini unakublock kuwa mtumishi? Kwa sababu kuna Tera wa huko kwenu. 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 Kama ilivyokuwa kwa Yakobo, akachukua jiwe akalilalia. Ndivyo ambavyo itakuwa kwetu sisi. Tuna jina lipitalo majina yote. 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 Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kunifundisha. Asante kwa ajili ya kunifundisha. Asante kwa ajili ya kunifundisha somo hili. Na mimi hapa katika uzao wetu kuna kina Tera wengi. Kuna kina Tera wengi. Tera walioko kwenye uchumi. Tera walioko kwenye uchumi. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninalilalia hilo jiwe. Ninalilalia hilo jiwe. Ninalilalia hilo jiwe. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nitalitumia jina lako. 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 Nikiwa hapa Harani. Nikiwa hapa Harani. Kwa jina la Yesu. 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 Ishu zangu zote za kwenye uchumi, za kwenye uchumi ambazo nilitolewa sadaka, ambazo nilitolewa sadaka, ambazo nilitolewa sadaka, nikiwa hapa Harani, nikiwa hapa Harani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vikafunguke sasa, vikafunguke sasa, vikafunguke sasa, vikafunguke sasa. Ule utumishi niliowekewa, na wao wameublock huo utumishi, na wao wameublock huo utumishi. Kuanzia leo hii, leo ni siku ya uhuru, uhuru wa kifedha, uhuru wa kifedha. Kuanzia sasa, huo utumishi walioubloku kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa vinaondoka sasa, vinaondoka sasa, vinaondoka sasa, vinaondoka sasa, vinaondoka sasa. Nena mbele za Mungu, mwambie Mungu kwa ajili ya habari yako ya kifedha. Mwambie Mungu kwa ajili ya habari yako ya kifedha. Muda si mrefu tutaanza kuomba sasa. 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 Mwambie Bwana kuhusiana na fedha. Mwambie Bwana kuhusiana na fedha. Mwambie Mungu, huu ndo wakati wangu wa kujiliwa kwangu. Mwambie Mungu, huu ndo wakati wangu wa kujiliwa kwangu. Huu ndo wakati wangu wa kujiliwa kwangu. Huu ndo wakati wangu wa kujiliwa kwangu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Unazo dakika 5 tu zimebaki. Unazo dakika 5 tu zimebaki. Unazo dakika 5 zimebaki. Kuna kina Tera wako wengi. Kuna kina Tera wako wengi. Na tayari umeshaingia Harani. Na tayari umeshaingia Harani. Na tayari umeshaingia Harani. Na tayari umeshaingia Harani.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Yes. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mweleze kwamba unahitaji kutoka. Unazo dakika tatu zimebaki. Unazo dakika tatu zimebaki. Tera bakia Harani. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Dakika mbili zimebaki. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Bado dakika moja. Yes. In Jesus' mighty name. Nyosha mikono yako juu, tulia kimya. Tulia kimya kabisa. Tulia kimya mpaka kusikia mapigo ya moyo wako yanavyodunda. Kuna watu ambao Roho Mtakatifu anataka kuwatoa maeneo waliopo. Kuna watu ambao Roho Mtakatifu anataka kuwatoa maeneo waliokuwepo. Maana walipokuwepo kumekuwa na shida mno.
Na Roho Mtakatifu anataka kuwatoa sasa kwenye hayo maeneo. Roho Mtakatifu anataka kuwatoa kwenye hayo maeneo. Ukiwa umenyosha mikono yako juu kabisa, nitaenda kumruhusu Roho Mtakatifu ashuke na akuguse. Ashuke na huo moto wake na akuguse kwenye kila eneo ambalo liopo. Na ukiona kabisa kwenye ile eneo halimpendezi Mungu, kuna sehemu natakiwa kwenda. Kuna sehemu natakiwa kwenda. Kuna sehemu natakiwa kwenda. Mimi sijui uko kwenye nini, lakini kuna sehemu natakiwa kwenda. Roho Mtakatifu, watu wako sasa wamenyosha mikono yao juu. Ninakuruhusu sasa, pita, ukapite sasa, ukapite sasa, ukapite sasa, ukapite sasa. Yes, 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 yes. Hata ukiwa online, hata ukiwa online, Roho Mtakatifu anapita kukusaidia. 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 Ninaona tu wafanyabiashara wakubwa. Naona wafanyabiashara wakubwa. Yes. Ninaona wafanyabiashara wakubwa, lakini bado wako Harani. Lakini bado wako Harani. Hao wafanyabiashara popote walipo, Roho Mtakatifu ukawalocate sasa. Ukawalocate sasa. Ukawalocate sasa. Popote walipo, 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 ukawalocate sasa. Popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo. Hata kama uko kule nyuma, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wewe ni mfanyabiashara mkubwa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wale wafanya biashara, wale wafanya biashara waliobeba nyota za alfajiri, waliobeba nyota za alfajiri, waliobeba nyota za alfajiri, wale wafanya biashara waliobeba nyota za alfajiri, waliobeba nyota za alfajiri, wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, wale wafanya biashara waliobeba mbegu ambazo zinatakiwa zikae, zimee, karabosata koribataya basata, wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, wale wafanya biashara wenye chapa kwenye mapaji yao ya uso, lakini wamewekewa giza, lakini wamewekewa giza, wanatakiwa wahamishwe, wanatakiwa wahamishwe, wanatakiwa wahamishwe. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, where is your picture? Where is your picture? Iko wapi picha ya biashara? Iko wapi picha ya biashara ambayo umewekewa giza kwenye paji lako la uso? Ile nyota, ile nyota ya asubuhi, wale wenye nyota ya kuona fursa kwenye biashara, lakini wamewekewa giza, lakini wamewekewa giza. Wengine wanapanda, wao wanashushwa, wengine wanainuka, wao wanashushwa. Wanatakiwa wapande, wanatakiwa wapande, wanatakiwa wapande, wanatakiwa wapande. Wale wafanya biashara wako kwenye soko, lakini wengine wanatumia nyota zao, wanatumia kilichopo kwenye mapaji yao ya uso. Today, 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 you have to come out. Today, today. Wale wafanya biashara waliokabidhiwa kwa waganga, waliokabidhiwa kwa waganga, wale waganga wa kienyeji waliochukua uwezo wa wafanya biashara wakahamisha kwa watu wengine. Wafanya biashara, wafanya biashara, wafanya biashara, leo wakombolewe, leo wakombolewe. Wamekwamishwa kwenye maeneo, wamekwamishwa kwenye maeneo, leo watoke, leo watoke, leo watoke, leo watoke, leo watoke, leo, leo watoke, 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 leo watoke. Wale wafanya biashara ambao Walienda kutengenezwa kwenye miungu ya kigeni, na ule uwezo ulioko kwao ukahamishiwa kwa wengine, ukahamishiwa kwa wengine. Yoyote anayetumia what is inside you, yoyote anayetumia kilichopo ndani yako, yoyote anayetumia kilichopo ndani yako, yoyote anayetumia kilichopo ndani yako, anakutumia kwa ngazi, anakutumia kwa ngazi. Wewe maisha yako haupandi.
Yes, wafanya biashara, wafanya biashara, wafanya biashara. Ninaona nyota, ninaona nyota ziko juu yako. Ninaona nyota, ninaona nyota ziko juu yako. Ninaona nyota, ninaona nyota ziko juu yako. Ninaona hizo nyota, ninaona hizo nyota, ninaona hizo nyota, ninaona hizo nyota ziko juu yako, ziko juu yako. Wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, wale wafanya biashara ambao wameitwa kwa ajili ya biashara, ambao wameitwa kwa ajili ya biashara, ambao wameitwa kwa ajili ya biashara. Yes, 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 yes. Naona hizo nyota, ninaziona hizo nyota, ninaona nyota kule nyuma, ninaziona hizo nyota kule nyuma. Wafanya biashara, wafanya biashara, wafanya biashara, wafanya biashara, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, wachie, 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 wachie.
Walioitwa kwenye makampuni, wale walioitwa kwenye makampuni, walioitwa kutengeneza ajira kwa ajili ya wengine, walioitwa kwenye makampuni, walioitwa kwenye makampuni, walioitwa kwenye makampuni, zile mimba za makampuni zilizopigwa na giza, walioitwa kwenye makampuni, ninaita hizo kampuni, ninaita hizo kampuni zilizozikwa, zilizozikwa rani, hizo kampuni zitoke, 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 zitoke. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona shimo, wewe kadri unavyochimba kwa ajili ya kampuni, wengine wanafukia, wengine wanafukia, wanaogopa hiyo nyota, wanaogopa huo mwangaza ulioko kwako, lakini leo in the mighty name of Jesus, hao wenye mimba za makampuni, hao waliofungua kampuni, waliokandamizwa kwenye kampuni, uchumi wa kampuni haupandi, uchumi wao haupandi, leo wakombolewe, leo wakombolewe, leo wakombolewe, leo wakombolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Kila paji la uso lilioharibiwa, kila paji la uso lilioharibiwa, kila paji la uso lilioharibiwa, kila aliyewekewa giza kwenye paji la uso ili asipate uhuru kwenye uchumi, kila aliyewekewa giza kwenye paji la uso, watu wakikutazama wanaona giza. Orobosataya, leo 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 hilo giza liondoke, hilo giza liondoke, hilo giza liondoke, hilo giza liondoke, hilo giza liondoke kwenye mapaji ya uso, hilo giza liondoke, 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 giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke.
Ukiwa umefunika macho, kuna watu ambao huwa wanaahidiwa kufanya vitu. Mtu anaweza kukuahidi kitu, lakini ukitaka kwenda hicho kitu hakitokei. Hicho kitu hakitokei. Wengine wanaahidiwa kazi, lakini hiyo kazi haitokei. Wengine wanaahidiwa mitaji ya kufanya biashara, lakini hiyo mitaji haitokei, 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 haitokei. Wewe funga macho yako, nyosha mikono yako juu. Yes. Roho Mtakatifu anapita kuwagusa kila mmoja aliyeahidiwa kazi, aliyoahidiwa biashara. Lakini kuna vitu vinatokea, hiyo biashara haiwi tena. Hiyo biashara haiwi tena. Haiwi tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lai, ninaruhusu sasa Roho Mtakatifu ukapite kuwagusa, ukapite kuwagusa, kumgusa kila mmoja wao Aliahidiwa kitu lakini hicho kitu hakijatokea. Aliahidiwa kitu lakini hicho kitu hakijatokea. Aliahidiwa kitu lakini hicho kitu hakijatokea. Waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa, waguse, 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 waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa.
Wale ambao ahadi ilipotoka tu, kuna nguvu ya giza ilienda ikazuia hiyo ahadi. Wale ambao ahadi ilipotoka kwenye ajira, kwenye ajira, wanaokwama kwenye ajira, wanaokwama kwenye ajira, hao wanaokwama kwenye ajira, ahadi ilitoka, ahadi ilitoka, lakini wakazuia, wakazuia. Hapo kwenye jina lako, hapo kwenye jina lako, wenye majina ya kina bibi, wenye majina ya kina bibi, wenye majina ya kina bibi, wale ambao jina ndio mkwamo, wale ambao jina wanakwamia hapo, wale wenye majina ya kina babu, wale wenye majina ya kina babu, wale waliokabidhiwa kwenye miungu, waliokabidhiwa kwenye miungu, hilo jiwe likutetee, hilo jiwe likutetee, hilo jiwe likutetee, hilo jiwe likutetee. Kila ahadi unaopewa ya kazi haitokei, kila ahadi unaopewa ya kazi haitokei, kila ahadi unaopewa ya kazi haitokei. Damu ya Yesu, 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 kwenye ahadi, kwenye ahadi, kwenye ahadi. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Kila idadi, kiwango cha fedha ambacho kila nikikaribia na kwama hapo, na kwama hapo, na kwama hapo, kwenye iko kiwango cha fedha, kwenye iko kiwango cha fedha, kwenye iko kiwango cha fedha, kila napofikia iko kiwango, hela haiji tena, hela haiji tena. Sema, nanyosha mkono wangu wa kushoto juu, damu ya Yesu, fuatilia huu mkwamo wa kiwango cha fedha kutokubadilika, kiwango cha fedha kutokubadilika. Nyosha mkono wako juu, damu ya Yesu iende. Kuna watu viwango vyao waga havizidi milioni 1. Kuna watu wengine hawajawahi kupandisha hata hiyo milioni. Kila hela inayokuja kwako inapita tu, inapita tu. Kuna watu kwenye mikono yao wamewekewa vidonda, hela haikai, hela haikai, hela haikai. Ninaita hiyo mikono ya kushoto, naiita hiyo mikono ya kushoto, naiita hiyo mikono, tulia tu kimya, tulia tu kimya. Ninaiita hiyo mikono ya kushoto, ninaita, weka sadaka kwenye mkono wa kushoto, weka sadaka, wacha hiyo sadaka ifanye vita. Shika sadaka yako juu, shika sadaka yako juu. Hiyo sadaka ibebe nguvu, sadaka ibebe moto lao, sadaka ibebe nguvu, sadaka ibebe nguvu. Hiyo sadaka, yes, nguvu ya sadaka inaenda, nguvu ya sadaka inaenda, nguvu ya sadaka inaenda. Kuna watu milioni haishikiki, kuna watu milioni 5 haishikiki, kuna watu milioni 10 haishikiki, kuna watu wamefarakanishwa na fedha, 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 kuna watu wamefarakanishwa, kuna watu wametengwa na fedha, kuna watu wametengwa na fedha, kuna watu wametengwa na fedha. Yes, huo mkono ulioshika sadaka, huo mkono ulioshika sadaka. Na mimi nauliza, where is your money? Na mimi nauliza, where is your money? Na mimi ninauliza, nguvu za giza, ziko wapi hela zako za kigeni? Ziko wapi hela za kigeni? Ziko wapi hela za kigeni? Ziko wapi hela za Kitanzania? Ziko wapi hela za Kitanzania? Ziko wapi hizo hela ambazo zimezuiliwa? Hiyo kwa kiwango kinazuiliwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kile kiapo kilichowekwa, kiapo cha damu kwenye huo mkono, ya kwamba hautashika kiwango, hautashika fedha, iko kiwango kilichozuiliwa kwenye huo mkono, iko kiwango kilichozuiliwa kwenye huo mkono. Ninaita huo mkono wa kushoto, huo mkono, huo mkono. Uko wapi utajiri wako? Iko wapi kiwango chako? Kiachiliwe sasa, kiachiliwe sasa, kiachiliwe sasa. Wale ambao hawawezi wakatengeneza zaidi ya babu alichokitengeneza, zaidi ya wazazi walichokitengeneza, wakombolewe sasa, wakombolewe sasa, wakombolewe sasa.
Endelea kuomba, mwambie Bwana anataka kuvuka kwenye hicho kiwango chao. Endelea kuomba wakati sisi tunashuka na kuweka mikono. Endelea kuomba, endelea kuomba ukiwa umefunga macho yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Endelea kuomba. Wewe peleka moto leo kwenye ile mipaka, ile mipaka uliyowekewa na mababu, ile mipaka iliyowekewa na mababu. Natamani uombe, natamani uombe. Leo lazima upambanie uhuru wa uchumi wako. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao kwenye ile mipaka, ile mipaka uliyowekewa kwenye uchumi, peleka moto lao, peleka moto lao. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kupambania uhuru wa uchumi wako. Wewe peleka moto lao kwenye kila limitation iliyowekwa, kila limitation iliyowekwa, hiyo mipaka iliyokaa kwenye uchumi wako. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto la hao mababu wamesema hautakiwi kutoka. Wamesema hautakiwi kuwa na zaidi hicho ulicho nacho. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao kwenye mipaka. Hao mababu waliokalia uchumi wako, waachie uchumi wako sasa. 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 You need to pray, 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 pray. Lazima uombe utoke. Lazima uombe utoke. Pambania uchumi wako siku ya leo. Pambania uhuru wa uchumi wako na uhuru wa uzao wako. Wewe pambania uchumi wako siku ya leo. Waambie mababu waachie uchumi wako. Hao mababu waachie uchumi wako. Hao mababu walioshikilia uchumi wako wanasema hutakiwi kuwa na kiwango zaidi ulichonacho. Wa push out, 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 out. Lazima watoke leo, lazima waachie uchumi wako. Wanasema hutakiwi kupata promotion. Baba yako hajawahi kupata promotion. Wewe hutakiwi kupata promotion. Baba yako hajawahi kuvuka. Wewe hutakiwi kuvuka. Waambie watoke, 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 watoke. Hao mababu waachie uchumi wako, waachie kazi yako, waachie promotion yako, watoke kwenye promotion yako, watoke kwenye promotion yako. Unapopata promotion ni uhuru wa uchumi wako. Promotion yako ni uhuru wa uchumi wako. Command them out, command them out, command them out. Wewe sio wa kufanya vibarua, wewe sio wa kufanya vibarua au uzao wako kufanya vibarua, lakini wamekalia cheti chako cha kazi, wamekalia biashara yako. Wanasema hutakiwi kuwa na biashara, hautakiwi kuwa na kampuni, unatakiwa kufanya vibarua, unatakiwa kukaa chini ya mtu na kufanya vibarua. Lakini Bwana ameweka ukuu ndani yako, Bwana ameweka ukuu ndani yako, Bwana amekuweka kujitegemea. Unatakiwa kusimama kama wewe, hautakiwi kufanya vibarua, lakini wameshikilia kazi yako, wameshikilia biashara yako, wameshikilia kampuni yako. Wanasema haijawahi kutokea, haijawahi kutokea kuwa na kampuni, haijawahi kutokea kuwa na biashara, haijawahi kutokea mtu kusimamisha biashara. Tazama, wamesimamia wewe kutotoka. Waambie watoke, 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 watoke. Waachie hiyo kazi yako, waachie kampuni yako sasa, waachie kazi yako sasa, waachie kampuni yako sasa, waachie kazi yako. Wanasema hamjawahi kuajiriwa kwenu, hamjawahi kufanyia kazi serikali, hamjawahi kuajiriwa kwenye makampuni binafsi, haijawahi kutokea kwenu, haijawahi kutokea kwenu. Waambie waachie kampuni, waachie kazi yako, waachie kazi yako sasa, waachie kazi yako sasa. Hiyo kazi yako ndio uhuru wa uchumi wako, hiyo kazi yako ndio uhuru wa uchumi wako. Waambie watoke, waachie, watoke, waachie, wainuke, waachie kazi yako, wainuke, waachie kazi yako, wainuke, waachie kazi yako, wainuke, waachie biashara yako, wainuke, watoke, wainuke, watoke, wainuke, watoke, wainuke, watoke, wainuke, watoke, waachie kazi yako sasa. Hao mababu waliokaa kwenye viti vya machifu, wamekaa kwenye viti vya machifu, wamesema hutakiwi kutoka, unatakiwa kutumikia kijijini kwenu, unatakiwa kutumika kijijini kwenu. Wamekaa kwenye viti vya machifu, wanasema wewe lazima ukatumike kijijini, lazima uwe mganga, lazima uwe mganga, lazima uwe mganga, lazima uwe mganga, lazima ukafate taratibu za vijijini, lazima uwe mganga kijijini kwenu. Waambie waachie nafasi yako sasa. Command them out, command them out, command them out, command them out, command them out. Unajiwe, unajiwe la Yesu, unajiwe ni jina la Yesu. Command them out, command them out, command them out, command them out. Hao machifu waachie kazi yako, hao machifu waachie kampuni yako, hao waganga waachie, waachie hiyo spirit ya kiganga iliyoshikilia kazi yako. Hao mababu wanaosema kazi yako unatakiwa ukae ukakaa ukachanje chale, ukachanje chale, ukachinje mbuzi, ukachinje ng'ombe kwenye madhabahu za kwenu. Waambie waachie kazi yako sasa, waachie nafasi yako ya kazi, waachie kazi yako sasa. Hao mababu waachie kazi yako, wewe sio mtu wa kuchanja chale, haurudi kuchanja.
Chochoro vijijini, haurudi kuchinja mbuzi, haurudi kuchinja ng'ombe. Waambie watoke, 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 waachie kazi yako, natakiwa kumtumikia Bwana. Wewe ndio Yusufu wa familia, wewe ndio Yusufu wa familia. Waambie watoke, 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 waachie kazi yako, waachie kazi yako, waachie kazi yako, waachie chechi zako cha shule, waachie chechi zako za kazi, waachie contract yako. Kuna watu lazima msign contract mwezi wa 8, lakini wamekaa kwenye hizo contract, wamekaa kwenye hizo contract. Kila ukitaka unapewa temporary, temporary, temporary. Wewe hauna permanent job. Haijawahi kutokea kuwa na permanent job. Waambie watoke, waachie kazi yako, waachie kazi yako, waachie contract yako. Lazima usign contract leo, lazima utoke ukasign contract yako, watoke kwenye contract yako. Kuna wengine kila mkitakiwa kusign contract wanasimama, unaongopezewa miezi 2, unapewa miezi 6, unapewa mwaka mmoja wa kazi, unapewa miezi 6, lakini Bwana amekuitia kuwa na permanent job. Lazima ukawe na permanent job, lazima uachie contract yako ya kazi, waachie kazi yako sasa, waachie kazi yako sasa, waachie kazi yako sasa. Wewe sio kuajiriwa miezi 6, wewe sio kuajiriwa mwaka mmoja, wewe sio kuajiriwa mwaka 2. Wewe unatakiwa kupewa contract temporary, permanent, permanent job ya kwako. Unatakiwa upate permanent job, lakini wameshikilia, wanasema haijawahi kutokea, haijawahi kutokea kuwa na ajira muda mrefu, haijawahi kutokea kuwa na ajira muda mrefu, haijawahi kutokea kuwa na pension kwenye familia yenu. Hamtakiwi kuwa na pension, hamtakiwi kuwa na hela za pension. Haijawahi kutokea ajira muda mrefu. Waambie watoke, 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 watoke sasa, watoke. Hao mababu waachie, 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 waachie kazi yako, waachie pension yako, waachie pension yako, watoke, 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 watoke. Hao walioshikilia pension yako wanasema hutakiwi kuajiriwa muda mrefu, hautakiwi kuwa na hazina, hautakiwi kuweka hazina, hautakiwi kuweka hazina. Lakini Yusufu aliweka hazina miaka 7. Lazima na wewe ukaweka hazina, lazima na wewe uwe na hazina. Waambie watoke, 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 watoke. Command them out, command them out, command them out. Hao majoka loka, hao majoka loka, hao majoka wa familia, hao majoka wa familia ambao wameshikilia hatua zako, hao majoka waliojivingirisha kwenye hatua zako. Command them out, command them out, command them out, command them out, command them out. Hao majoka waliokaa kwenye miguu yako wamejiviringisha, wanasema hutakiwi kutoka, wanasema hutakiwi kutoka, wanasema hutakiwi kutoka. I want you to pray, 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 pray. Hao majoka wa familia, kaachia hatua zako, waachie hatua zako, waachie hatua zako. Hao majoka, achia hatua zako. Command them out, command them, command them, command them, command them. We command them out. We peleka moto leo kwenye nyayo zako za miguu. We peleka moto leo kwenye miguu yako. We peleka moto leo kwenye miguu yako. We peleka moto leo kwenye miguu yako. Hao majoka achie, waachie uchumi yako, waachie hatua zako, waachie hatua zako, waachie hatua zako. Hao majoka, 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 majoka. Hao majoka ya familia, hao majoka ya familia walioshikilia hatua zako, walioshikilia hatua zako, walioshikilia hatua zako, hatua zako za uchumi, hatua zako za uchumi. Hawaambie watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke kwenye miguu yako, watoke kwenye mikono yako. Waambie watoke, command them, command them, command them. I want you to pray, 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 pray. Kuna majoka ya familia wamekaa, wamejiviringisha kwenye mikono yetu, wamekaa kwenye miguu yetu, wanasema hatutakiwi kutoka, hatutakiwi kushika ongezeko, hatutakiwi kushika breakthrough. I want you to command them, command them, waachie, waachie mikono yako, waachie miguu yako, waachie mikono yako, waachie miguu yako sasa, waachie hatua zako sasa, waachie mikono yako sasa. I want you to pray, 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 pray. This is our last prayer point. Pray, pray, pray. Waambie majoka waachie, hawa majoka waachie, hawa majoka waachie, hawa majoka wa familia waachie, hawa majoka wa familia waachie, hawa majoka wa familia waachie, waachie uchumi wako sasa, waachie uchumi wako sasa. I begin to thank God. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya breakthrough yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya breakthrough yako. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Omba mshukuru Mungu, omba mshukuru Mungu, omba mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya breakthrough yako. Natamani upaze sauti yako. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya uhuru wa uchumi wako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uhuru wa uchumi wako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uhuru wa uchumi wako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uhuru wa uchumi wako. Pray, pray, pray.
Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante. Asante Bwana kwa kuwa siku ya leo umetupigania. Asante kwa kuwa siku ya leo Mungu tumeona wema wako. Asante kwa kuwa siku ya leo Mungu tumeona uhuru wako. Uhuru wako Bwana, uhuru wako Bwana, uhuru wako kupitia Roho yako Mtakatifu. Akitutetea e Bwana, akitutetea e Bwana, akitutetea e Bwana, akitutetea e Bwana. I want you to thank God, thank God, thank God. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Usiache kuomba, usiache kuomba. Kama namna ambavyo uliomba kwenye vita, omba kwa ajili ya shukurani. Mungu tunasema asante. Asante kwa wema wako ambao Mungu tumeona siku ya leo. Asante kwa nguvu yako Bwana, Roho yako Mtakatifu ambaye amekuwa pamoja na sisi siku ya leo. Mungu tunasema asante.
Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Simama hapo ulipo. Mshukuru Mungu wakati praise and worship tunakuja huku juu. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa ajili ya wema wake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kukusaidia. Tunaenda kumwambia Mungu, tusema asante. Bwana Yesu asifiwe. Sema asante kwa yale ambayo umetutendea. Amen. Amen.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako. Come on, say. Kwa maana
Yes.
zako zadumu milele na milele.
Milele.
Unaweza ukapaza sauti yako tena, mwambie Bwana, nasema asante. Nasema yeah. Nasema asante
Yes.
kwako Bwana wangu, kwa maana fadhili zako zadumu milele yote, milele yote. Amina. Nasema asante wewe Bwana, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele yote na milele. Amina. Milele na milele zinadumu fadhili zako milele yote Bwana, zinadumu fadhili zako milele, milele yote. Amina. Milele, milele yote Bwana. Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya kukufungua. Unaweza ukaketi hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Karibu Pastor John. Mungu awabariki sana.
Mungu aliyetutoa Harani leo, Mungu aliyetuhamisha maeneo yetu leo, yeye si mwanadamu, yeye ni Mungu aliye halisi, ambaye furaha yake ni kutubariki, furaha yake ni kuona uchumi wetu unazidi kuongezeka. Mungu huyu atembee na sisi katika wiki yote hii. Hatujui Jumanne ikoje, hatujui Ijumaa ikoje, hatujui Jumamosi ikoje, hatujui Jumapili ijayo ikoje, lakini wale malaika ambao Mungu huwaweka kwa ajili ya kusimamia majira yetu, wakati wale malaika ambao Mungu huwaweka kusimamia matukio, malaika hao walinde kila dakika yako Na kila siku yako iliyobeba heri na baraka. Malaika walinzi wakutangulie utembeapo, ulalapo malaika wawe na wewe. Malaika ni the good messenger, wakakuletea taarifa iliyo njema inayokuhusu, wakakuletea taarifa iliyobeba inuko lako. Wiki hii malaika wakakuletea taarifa njema. Wiki hii malaika wakakuletea taarifa njema. Haijalishi hilo jambo limekwisha semekanika haliwezekani, lakini malaika aliyemtokea Mariam akamwambia hakuna lisilowezekana. Malaika alimwambia, sijui Mungu atatendaje, sijui atafanyaje, ila neno moja nalolijua inaenda kukamilika. Na mimi natamka kwa ajili yako, sijui wiki yako itatembeaje, lakini chochote ambacho unahitaji kikakamilike ndani ya wiki hii, na Mungu wa haki akakikamilishe in the mighty name of Jesus Christ. Mariamu aliuliza, inawezekana vipi jambo hili? Na mimi natamka kila jambo ambalo ushaliona haliwezekaniki, hii wiki kabebe sauti ya kuwezekana. Hii wiki kabebe sauti ya kuwezekana. Hii wiki kabebe sauti ya kuwezekana. Ikiwa ndege walioko angani kila alfajiri hupiga kelele, ishara ya kwamba siku mpya imeanza. Na mimi naibariki asubuhi yako katika wiki hii. Asubuhi yako ikabebe sauti ya furaha. Asubuhi yako ikabebe sauti yenye mwangaza. Sauti ikatangulia mbele yako. Sauti yenye utisho ikatangulia mbele yako. Uchumi ni sauti ikatangulia mbele yako. Sauti ya uzima katika afya yako. Sauti ya uzima katika kazi zako. Sauti ya uzima everywhere in the mighty name of Jesus. Kila mtu Mungu amempa ujumbe. Na ujumbe wa Mungu ukiwekwa ndani ya moyo wa mtu, huo ujumbe unakuwa umebeba amani. Nasema kazi yako ni ujumbe ulioubeba. Biashara yako ni ujumbe ulioubeba. Watoto wetu kwenda shule ni ujumbe walioubeba. Familia zetu wamebeba ujumbe wa afya njema. Na mimi natangaza ujumbe ulioko ndani ya moyo wako. Wiki hii hautazuiliwa na kitu chochote. Wiki hii hautazuiliwa na kitu chochote. Wiki hii hautazuiliwa na kitu chochote. Haijalishi kunguru hajakuletea ujumbe, lakini yuko njiwa aliyetumwa wiki hii, na malaika wa Bwana ndio waliotumwa wiki hii wakakuletea ujumbe wa kukuambia ya kwamba hata kama tufani uliopigwa nayo ni kubwa, hata kama gharika uliopigwa nayo ni kubwa, lakini bado njiwa wiki hii atakuletea jani, atakuletea jani. Yule njiwa ambaye alimletea jani Nuhu wakiwa kwenye safina, huyo njiwa bado yupo, au malaika bado wapo, wakakuletea kitu ambacho ni kielelezo, ambacho kinaonesha ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na hakuna lisilowezekana. Haijalishi gharika imekaa kwa muda mrefu, lakini gharika yako it is over. Wiki hii gharika yako it is over. Haijalishi gharika imekuyumbisha, haijalishi kuna maeneo yamekuyumbisha, but I pray for you and I declare for you, wiki hii ni mwisho in the mighty name of Jesus. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Katika nyumba zetu wiki hii hatutazika. Ajali hazitatuondoa. Magonjwa hayatatuondoa. Hatutapungukiwa hata na mtu mmoja. Hatutapungukiwa hata na msharika mmoja. Nyumba yako kwa sababu yako wakawe wazima. Mauti itakuja kwa njia moja, kwa njia saba itaondoka. Bwana akuangazie nuru yake na akufadhili. Nuru ya Bwana iwe pamoja na wewe. Nuru ya Mungu iwe pamoja na wewe. Nuru ya Mungu ikae kwenye paji lako la uso. Popote penye giza wewe ung'ae. Popote wanapojaribu kuzima taa yako iwake. Popote wanapozima taa yako iwake. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Uso wa Mungu uende pamoja na wewe. You are not a failure. Wewe si wa kushindwa. Uso wake uende pamoja na wewe. Bwana wa amani awe na wewe. Bwana wa amani awe na wewe. Be protected. Be protected. Be protected. Be protected. Wewe na familia yako be protected. Ofisi yenu iwe protected.
Nyumba yako iwe protected. Be protected in the mighty name of Jesus. Be covered in the mighty name of Jesus. Be covered in the mighty name of Jesus. Tunaiweka wakfu wiki hii ya kwamba Harani lazima tuvuke. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.